Adhuhuri ya Jumatatu hii na polisi walikuwa tayari kuzuia vurugu ya aina yoyote katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Hata hivyo, wauguzi wa kaunti ya Nairobi hawakuandamana ila walikongamana na kususia kazi. Wauguzi wamesema kuwa hawarejei kazini hadi pale matakwa yao yatasikizwa.
They are demanding that the disparities within the salaries and remuneration for workers of this county must be rectified, because the disparities are quite high and that cannot be allowed to continue. We have worked under this condition from 1st of January 2014, and we want the disparities to be corrected and paid in arrears from 1st of January 2014, when this function was transferred to the county government.
Wanadai kuwa hali katika hospitali za kaunti ya Nairobi ni mbovu na kuwa wauguzi wananyanyaswa.
Unaona kwamba mshahara wako uko na certificate unapata 16,000 na mwingine anapata 37,000. Hiyo haiwezekani. Eh? Na tuko Kenya moja, mwenye kuajiri wewe ni mmoja na yeye hafanyi chochote. Kwa hivyo tumesema mpaka hayo marekebisho kusawasisha mishahara hiyo na marupurupu kuanzia tarehe 1 Januari mwaka wa 2014. Sababu hapo ndio walifanya devolution namna hiyo. Lazima walipe arrears au namna gani?
Pia wanataka baadhi ya wauguzi waliohitimu kupandishwa vyeo kufanywa hivyo. Kando na hayo, wanalalamikia usalama wao kazini.
We are also asking the county government of Nairobi to ensure that there is proper security in the working environment, especially Pumwani, where we had a clinical officer and a watchman being beaten 2 weeks ago on issues related to mothers who lost their babies. We have this issue continue to persist to happen at Pumwani. We also have some facilities which are being opened in areas which are very highly insecure, like Mukuru kwa Njenga, where they have opened a maternity and they want it to operate 24/7 with one nurse at night. And even if you have a patient to refer, there's no security, there's no nothing. So we are saying that facility at Mukuru kwa Njenga cannot operate at night.
Wanadai kuwa serikali ya kaunti haiwashughulikii licha ya kuwa wamekubali kuwa lipo tatizo katika sekta hiyo na kuwa kaunti hiyo inashughulikia suala hilo kwa ushirikiano na Wizara ya Leba. Wauguzi wa kaunti ya Nairobi wamesalia kwa mgomo ulioanza takriban wiki 4 zilizopita baada ya wengine kutoka kaunti tofauti kurejea kazini. Wanasisitiza kuwa hawatatishika.
We are going to decide it will be a demonstration, there will be no business in Nairobi. Tutasimamisha biashara yote, tutafunga barabara zote, kwa sababu tutahakikisha kwamba wafanyakazi wamefika hapa kwa wingi kabisa, au namna gani?
Tayari wauguzi wa kaunti ya Meru na Nyeri wamerejea kazini baada ya kuafikiana na serikali za kaunti hiyo. Doreen Katwai, QTV.